Karibuni katika makala hii ambayo inahitimisha makala mbalimbali ambazo nimekuwa nikiwaletea katika kufuatilia mchakato wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unafikia tamati hapo kesho na hatua nyingine kumalizikia hapo kesho kutwa. Lakini kabla ya kuingia katika uchambuzi huu, naomba kuwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, na washukuru pia ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza na kuwakaribisha. Na ikikupendeza, endapo hujafanya hivyo, basi unaweza kusubscribe na kuweka notification on ili kila video mpya itakapokuwa ikiwekwa kwenye channel hii upate taarifa. Kadhalika, licha ya habari za siasa, channel hii pia inajikita katika masuala ya intelijensia, habari za kitaifa na kimataifa, uchambuzi na vile vile kutakuwa na kozi hapa za bure zitakazowekwa katika channel hii. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya utangulizi huo, nielekee kwenye mada halisi ya makala hii. Kama nilivyosema awali, makala hii inajikita katika kufanya hitimisho la makala mbalimbali nilizokuwa nikiwaletea kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unafikia tamati yake kesho. Lakini pia kutakuwa na ngwe ya pili ya uchaguzi huo inayohitimishwa hapo kesho kutwa. Kwa kifupi, pamoja mchakato wa uchaguzi huu umeanza kitambo, ulianza katika ngazi za chini huko majimboni na sasa umefikia hatua ya taifa ambapo tayari mabaraza makuu ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yamehitimisha chaguzi zake. Baraza la vijana Bavicha, baraza la wazee Bazecha na baraza la wanawake Bawacha. Yote yamekamilisha mchakato wa uchaguzi. Na kesho ndio kinyang'anyiro kilichokuwa kikisubiriwa na Watanzania wengi, ambapo kutakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa pamoja na makamu wa mwenyekiti taifa bara na visiwani. Nafasi mbili ambazo zinatupiwa macho na watu wengi hata wasiokuwa wanachadema ni nafasi hiyo ya mwenyekiti na nafasi za makamu kwa upande wa bara. Katika nafasi ya mwenyekiti anayewania ni mwenyekiti wa taifa wa sasa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye amekuwa katika nafasi hiyo kwa miaka 20 na anahitaji ridhaa ya kuendelea kuongoza. Mpinzani wake mkubwa ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye mpaka sasa ni makamu mwenyekiti wa taifa Chadema upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo yeye anawania nafasi hiyo ya mwenyekiti. Lakini pia kuna mgombea wa tatu Bwana Odero ambaye si mtu maarufu sana na anaweza kuleta ushindani lakini hatarajiwi kushinda. Nafasi hii inadhaniwa kuwa washindi watakuwa aidha Mheshimiwa Mbowe au Mheshimiwa Lissu. Lakini tutarudi tena kuhusu ushiriki wa Bwana Odero katika uchaguzi huu na nafasi yake, umuhimu wake katika uchaguzi huu. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti kuna wagombea wawili, Mheshimiwa John Heche anayechuana na Mheshimiwa Hezekia Wenje. Nafasi hii inakuwa nayo na kinyang'anyiro kikubwa kwa sababu wagombea hawa wawili wote wana upande, wote wana wagombea wao katika nafasi ya mwenyekiti. Mheshimiwa Heche alishatanabaisha kwamba yeye anamuunga mkono Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Wenje naye alishatanabaisha kuwa anamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo ni kinyang'anyiro kizito na mahesabu yanaweza kuwa magumu endapo kwa mfano Mheshimiwa Mbowe atashinda, halafu katika nafasi ya makamu wa mwenyekiti akashinda Mheshimiwa Heche ambaye alikuwa anamsapoti Mheshimiwa Lissu. Kadhalika endapo Mheshimiwa Lissu atashinda na upande wa makamu akashinda Mheshimiwa Wenje, kuna uwezekano wa kutokea changamoto huko mbele, lakini haya tutaongea mbeleni katika makala hii. Hadi muda huu hali ni tete, kumekuwa na matukio mengi, na ambapo mimi katika makala zilizopita nadhani nilishawahi kuliweka hili hadharani, hasa katika kilichojiri katika uchaguzi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha. Kulikuwa na vurugu, lakini pia kulikuwa na matumizi ya rushwa. Lakini habari njema kutokana na uchaguzi huo ni kwamba licha ya matumizi ya rushwa kuwa makubwa, haikuweza kuathiri matokeo yaliyokuwa yakitarajiwa na wengi.
ambayo kulikuwa na upande wa Mheshimiwa Lissu na upande wa Mheshimiwa Mbowe. Lakini katika uchaguzi huo upande wa Mheshimiwa Lissu uliweza kushinda licha ya kwamba rushwa ilikuwa inatumika katika uchaguzi huo ililenga kuukwamisha upande huo. Kwa hiyo haki kwa namna fulani ilikuwa imetamalaki. Kwa upande wa Bawacha nako kulikuwa na tuhuma kuhusu rushwa, japo si kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo uchaguzi huo ilibidi kurudiwa, na katika kurudiwa inaweza kutamkwa kwamba upande wa Mheshimiwa Mbowe ndio ulioibuka kidedea. Kadhalika katika upande wa Bazecha, huku hili halikuwa na uzito sana, lakini matokeo yake yanaelezwa kuwa yameelemea kwa Mheshimiwa Mbowe. Sasa pengine ni muhimu kuangalia tofauti hasa za hao wagombea wakuu wawili, Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu. Kimsingi, Mheshimiwa Mbowe hoja yake ya msingi kabisa ya kutaka apewe tena miaka 5 ni kwamba yeye anaona kuwa ni mtu sahihi aliyekitoa chama huko kilikotoka na kukifikisha hapa kilipo, na ana matumaini na imani kwamba Chadema inaweza kuingia Ikulu chini ya uongozi wake. Anadhani kwamba akitoka sasa hivi atakuwa ni kama amekimbia mapambano, kwa sababu yeye ni kamanda anavyojieleza yeye mwenyewe, na kwamba mara kadhaa familia yake imekuwa ikimshinikiza kujiondoa katika uongozi apumzike, lakini kwa sababu anakipenda chama hiki, amekitoa mbali, ametumia rasilimali zake kukisaidia na kukifikisha hapa kilipo, basi anajiona kuwa yeye ni mtu sahihi wa kukiongoza chama hiki kwa miaka mingine 5. Kadhalika, Mheshimiwa Mbowe amekuwa akiyazungumzia maridhiano kati ya chama chake Chadema hicho na CCM, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na amekuwa akieleza kuwa maridhiano haya yamekuwa na mafanikio kwa chama hicho, kimepata ruzuku, lakini pia kulikuwa na wafungwa wa kisiasa wengi walioachiwa kutokana na maridhiano, na anaonekana kuwa ni mtu sahihi au anajiona kuwa ni mtu sahihi wa kuendeleza jitihada za maridhiano kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania, kwamba maridhiano haya ni zaidi ya maslahi ya Chadema, ni kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio hoja kwamba yeye ni mtu sahihi na anafanya kazi nzuri, bado ana nguvu ya kuendeleza chama na anastahili kuendelea na uongozi wa chama hicho. Mpinzani wake Mheshimiwa Lissu, hoja yake ya msingi ni kwamba chama hiki kina mkwamo, na ametolea mifano mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa kiongozi mwandamizi wa chama hicho Mzee Ali Kibao, ambaye alitekwa, akateswa, akauawa na baadaye maiti yake ikamwagiwa tindikali. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wanahusiana na chama hicho waliokumbwa na madhila, ikiwa ni pamoja na kijana maarufu Deusdedith Soka ambaye alitekwa na wenzie mwezi wa 8 mwaka jana na mpaka leo haifahamiki mustakabali wake uko vipi. Chama hicho kilijitahidi kufanya maandamano, lakini maandamano hayo hayakuwa na mafanikio kwa sababu idadi ya watu waliojitokeza walikuwa ni wachache na wengi hawakujitokeza. Polisi walikuwa wengi kuliko waandamanaji. Kwa hiyo maandamano yale hayakuwa na ufanisi, na baada ya yale maandamano kufeli, hakujawa na tamko lolote kuhusiana na nini chama hiki kinataka kufanya, hatua gani itachukua katika kushinikiza, kwanza kuhusiana na kifo cha Mzee Kibao, kwamba uchunguzi ufanyike, nani waliohusika na wachukuliwe hatua, lakini pia kuhusu wakina Deusdedith Soka na watu wengine ambao hawajulikani walipo mpaka muda huu. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Lissu anaona kwamba kuna mkwamo, na mkwamo huo umechangiwa na upole wa Mheshimiwa Mbowe, kwamba kwa maelezo ya Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mbowe amekuwa na ukaribu sana na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kiasi kwamba anaweka mbele zaidi maslahi ya huo uhusiano wake na Mheshimiwa Rais kuliko maslahi ya Chadema. Kwamba kwa mfano swala la maridhiano ambalo kwa Mheshimiwa Lissu analiona kuwa linainufaisha zaidi CCM na kwamba Chadema hainufaiki na chochote, lakini Mheshimiwa Mbowe amekuwa akiliwekea uzito mkubwa. Kadhalika hoja ya Mheshimiwa Mbowe katika ya Mheshimiwa Lissu kuhusiana na maridhiano ni kwamba hayo yanayoitwa mafanikio ya maridhiano kimsingi ni stahili za chama hicho, kama ni kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa kwa sababu kesi zao zilikuwa za kizushi, kesi za kutengenezwa, kama ni ruzuku, ruzuku ni stahili kwa chama kama Chadema. Lakini pia Mheshimiwa Lissu amezungumzia kuhusu masuala ya wabunge wa viti maalum wale wakina Halima Mdee, jinsi walivyopatikana, baadhi yao ni wake wa viongozi wa Chadema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ameonyesha kwamba kulikuwa na mapungufu makubwa katika kipindi hiki na mapungufu hayo yamechangiwa na uongozi wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo ili Chadema iweze kupiga hatua, haiwezi kuendelea chini kuendelea kuwa chini ya utawala wa Mheshimiwa Mbowe, inahitaji mtu mpya, kwamba hizi siasa za upole, siasa za kidiplomasia zaidi zimepitwa na wakati na kwamba haziwezi kuitoa Chadema hapa ilipo na kufika mahali sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu anasema kwamba yeye ndio mtu sahihi wa kuweza kuitoa Chadema katika mkwamo huu uliokuwepo. Kwa hiyo tofauti kubwa zaidi ya hawa wagombea wawili ni katika kimtizamo, kwamba mmoja, Mheshimiwa Lissu huyo, anaona chama kiko kwenye mkwamo, wakati mwenzie Mheshimiwa Mbowe anaona kwamba chama kiko katika mwelekeo sahihi, kwamba tu wakiwa pamoja wakishikamana, basi azma yao ya chama hicho kuingia Ikulu inaweza ikafanikiwa. Lakini kwa mtizamo wa Mheshimiwa Lissu ni kwamba chama hakiwezi kufika Ikulu, hakiwezi kupigania katiba mpya, kudai tume huru au uchaguzi katika mazingira yaliyopo hivi sasa. Kuna mgombea wa tatu, huyu Bwana Odero. Mgombea huyu hajasikika sana, lakini anaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana katika matokeo ya uchaguzi wa kesho. Na baadhi ya wafuatiliaji wa siasa na wanaofuatilia uchaguzi huu wanasema kwamba huyu ni mtu ambaye amekuja kuchukua kura za mgombea mmoja, kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kura za ambazo pengine zilikuwa ziende kwa Mheshimiwa Lissu zikaenda kwa Bwana Odero. Lakini pia kuna dhana kwamba kuna hisia kwamba huyu Bwana Odero anaweza akajitoa dakika za mwisho, na hii inaweza kutip scale kuelemea kwa mgombea mmoja. Na wengi wanadhani kwamba ushiriki wa Bwana Odero unaweza kumnufaisha zaidi Mheshimiwa Mbowe na kumwathiri Mheshimiwa Lissu, lakini hizi ni hisia, tutafahamu hiyo kesho. Sasa wakati tunaendelea na mchakato huu kuwaletea hizi taarifa, niliahidi kwamba mimi nitawaleta ubashiri wa nani atashinda, lakini pia ubashiri wa mustakabali wa chama hiki ukoje. Lakini kabla ya kwenda katika hatua hiyo, ni kwamba taarifa zilizopatikana leo ni kwamba Mheshimiwa Mbowe amekodi kampuni ya ulinzi ambayo itasimamia shughuli nzima ya uchaguzi hapo kesho. Na tukio hili limepigiwa kelele sana kwa sababu moja ya mahitaji au matakwa ya Mheshimiwa Lissu na baadhi ya viongozi wa Chadema walisema kwamba njia pekee ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki ni kwamba watu wasiohusika na uchaguzi huo, wasiopiga kura, wasiruhusiwe katika ukumbi husika ambapo kura zitapigwa. Sasa hao walinzi ambao Mheshimiwa Mbowe amewaleta, kuna hisia kwamba kwanza sio walinzi, inawezekana ni polisi au inawezekana ni watu wa mfumo, watu wa kitengo na vitu kama hivyo. Lakini pia pamoja, hata kama wamekuja kwa nia nzuri ya kusimamia ulinzi, Chadema ina kikundi chake cha ulinzi. Kuna vijana ambao wanashughulika na masuala ya hamasa na ulinzi, kwamba kwa nini sasa katika chaguzi zote huko nyuma shughuli za ulinzi zilikuwa zikifanywa na hawa vijana wa chama, kwamba kwa nini sasa Mheshimiwa Mbowe alipie kampuni binafsi ya ulinzi kuja kusimamia watu ambao hawajulikani, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaweza kaingia ndani ya ukumbi kuangalia hiki na kile, lakini inawezekana wamekuja kwa shughuli maalum. Kwa hiyo hili ni moja ya mambo ambayo yamejitokeza leo na yanapigiwa kelele. Jingine ambalo lilikuwa limejitokeza kati ya jana na leo ni watu kadhaa ambao ni muhimu katika chama hicho wamekatwa. Moja watu waliokatwa na ambao kwa kweli wengi wameguswa na kukatwa kwake ni Twaha Mwaipaya. Huyu ni kada wa Chadema ambaye kwa kweli amekuwa akipiga jitihada kubwa sana kuhamasisha vitu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa kweli imewasikitisha watu wengi kuona kuwa na amekatwa. Kuna dada pia Rose Mayemba ambaye naye ni kada maarufu wa chama hicho, naye amekatwa na ameeleza kwamba alivyokwenda kujaribu kufuatilia akafukuzwa. Kwa hiyo kuna manunguniko kuhusu Mheshimiwa Mbowe anavyoendesha mambo katika kuelekea katika uchaguzi huu. Twende kwenye matokeo ya uchaguzi yanaweza kuwaje? Hili ni swala gumu, ni vigumu kubashiri kwa 100% na kuwa sahihi. Mimi ninachoweza kusema, na pengine huu ndio ubashiri wangu, uchaguzi utakuwa huru, na umekuwa huru kwa sababu mchakato wa uchaguzi kesho unafikia tu tamati, lakini ulianza kitambo. Kwa hiyo uchaguzi, Mheshimiwa Lissu hakuwahi kufanyiwa vikwazo katika kufanya kampeni zake, pia Mheshimiwa Mbowe na Bwana Odero na wagombea mbalimbali, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Wenje, wote wamefanya kampeni zao kwa uwazi bila kwa hiyo ni ishara ya uchaguzi ulio huru. Sasa haki, kwamba uchaguzi kuwa wa haki itategemea mchakato wa upigaji kura, maandalizi ya uchaguzi husika na vitu kama hivyo. Katika hilo kuna walakini, na mimi naweza kuweka ubashiri wangu kwamba uchaguzi utakuwa huru, lakini hautakuwa wa haki.
Na hilo linaweza kuleta changamoto katika kuyakubali matokeo. Kuna jitihada kubwa sana zinafanyika za kuhakikisha kwa upande mmoja Mheshimiwa Mbowe anashinda na kwa upande mwingine Mheshimiwa Lissu anashindwa. Jitihada hizo ziko ndani ya Chadema kwa sababu kuna watu wana maslahi yao kwa kuona Mheshimiwa Mbowe anaendelea kuwepo madarakani, lakini upande wa pili kuna watu ambao nje ya Chadema ambao wanahofia msimamo mkali wa Mheshimiwa Lissu endapo atashinda katika uchaguzi. Kwa hiyo jitihada kubwa sana zinafanyika ili Mheshimiwa Lissu kwa upande mmoja Mheshimiwa Lissu ashindwe, kwa upande mwingine Mheshimiwa Mbowe ashinde. Kwa hiyo tuseme hivi, endapo wapiga kura, wajumbe wataangalia maslahi mapana ya Chadema na taifa kwa ujumla, Mheshimiwa Lissu atashinda. Endapo wapiga kura wataangalia maslahi binafsi, wamepewa rushwa, wamesafirishwa, wamehudumiwa na pengine kuna ahadi ya fedha zaidi, Mheshimiwa Mbowe atashinda. Kwa hiyo hayo ndio matokeo yatakavyokuwa, yatategemea maslahi mapana ya chama na pengine taifa kwa ujumla. Ikiwa hivyo, Mheshimiwa Lissu atashinda. Endapo itakuwa ni maslahi binafsi, kwamba kuna mtu amepewa pesa, amepewa rushwa, amepewa sehemu ya kulala na ameahidiwa vitu vingine, basi Mheshimiwa Mbowe atashinda. Hilo ndio ninaloweza kulibashiri kwa sasa. Na pengine wewe unaweza ukafikia hatua ya kuhitimisha, je, katika mazingira haya na sisi wa Tanzania tunavyofahamiana wenyewe jinsi tulivyo, kipi kitakachoweza kushinda, haki na maslahi ya taifa au maslahi binafsi? Unfortunately, Watanzania wengi wanaendekeza maslahi binafsi. Huu ni ukweli mchungu. Kwa hiyo halitokuwa jambo la ajabu maslahi binafsi yakaendekezwa zaidi hiyo kesho kuliko maslahi mapana ya chama na maslahi ya taifa. Lakini kesho si mbali, tusiandikie mate na wino upo, tutafahamu kuhusu hilo. Kuhusu mustakabali wa Chadema, kwa bahati mbaya mimi binafsi sioni matumaini mazuri, kwa sababu yoyote atakayeshinda kati ya Mheshimiwa Mbowe au Mheshimiwa Lissu, kutakuwa na kundi ambalo halijaridhika nayo matokeo. Kuna watu ambao wamemtukana sana Mheshimiwa Lissu, wameongea maneno machafu sana kuhusu Mheshimiwa Lissu. Ni wazi kwamba Mheshimiwa Lissu akishinda, watu hao hawawezi kuendelea kuwa ndani ya Chadema, na hiyo italeta mfarakano. Chama ambacho kilitakiwa kuwa imara, chama ambacho kinatarajiwa kuwa mbadala wa CCM kinaishia kumomonyoka. Endapo Mheshimiwa Mbowe atashinda, ubashiri wangu ni kwamba idadi kubwa ya watu ndani ya Chadema aidha wataamua kuachana na hicho chama na kujiunga na vyama vingine, au wataachana kabisa na interest ya siasa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Chadema kama hii tunayoijua leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025, baada ya uchaguzi hii itakuwa ni Chadema tofauti. Kuaminika kwake kutakuwa ni tofauti na ilivyokuwa ikiaminika huko nyuma. Huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter nimesema kwamba Chadema, huu ni mwanzo wa mwisho wa Chadema. Na haya ni maneno magumu sana kuyasema kwa sababu hiki ni chama ambacho wengi wetu tumekuwa tukikitumaini kinaweza kuja kuwa mbadala wa CCM. Lakini kwa ilipofikia hapa sasa, kama ni hujuma za kutoka ndani au hujuma kutoka nje, lakini kwa ilipofikia hapa, kutoka kwenye mkwamo huu, basi hata kama kutakuwepo na kutoka, basi itakuwa ni zoezi la muda mrefu. Lakini Chadema haiwezi kuwa hii tunayoijua sasa hivi, kwa sababu kuna mengi yaliyokuwa yanajiri na hatukuweza kuyafahamu, hatukujua, na ndio maana tukawa na imani ya chama hiki. Lakini kabla ya kuhitimisha makala hii, ni muhimu kusema kwamba licha ya Mheshimiwa Lissu kuwa aliyejitokeza mstari wa mbele kuonyesha mapungufu mengi yaliyojitokeza ndani ya chama hicho, lakini hawezi kukwepa lawama kwamba yeye na hawa wanaomuunga mkono wamekuwa sehemu ya tatizo linalozungumziwa sasa hivi au matatizo yanayozungumziwa sasa hivi, kwa sababu kwa kiwango kikubwa Chadema ilikuwa ni Mheshimiwa Mbowe. Yaani huwezi kuizungumzia Chadema bila kumzungumzia Mheshimiwa Mbowe. Na katiba kama wanavyosema ilikuwa inaruhusu yeye aendelee kuwepo madarakani kwa muda mrefu, na ni kitu ambacho kiliridhiwa. Mheshimiwa Lissu alikuwepo wakati huo, wakati haya yote yanatokea alikuwepo. Halafu ingekuwa pengine vizuri sana haya yanayozungumziwa sasa hivi yangetokea mapema, kwa sababu ingekuwa rahisi hata kujenga hoja kwamba tunajua pengine hao ambao wangeanzisha hoja hizo wangefukuzwa katika chama, lakini wangekinusuru. Kwa sasa hivi jitihada hizi, kuna baadhi ya watu wanasema lakini Mheshimiwa Lissu alikuwepo siku zote, kwa nini hakuchukua hatua? Kuna wengine wanamtetea au labda alikuwa anajaribu kuangalia, lakini laiti hatua sahihi zingechukuliwa huko nyuma, pengine Chadema isingefikia hatua hii, kwa sababu hatua hii iliyofikia ni hii ni ya kufa na kupona, aidha chama kife au kipone, na hata kikipona kitapona kikiwa na udhaifu, sio kile ambacho kilikuwepo kwa mwanzo. Kwa hiyo hilo ndilo linaloweza kutokea hapo kesho. Basi mimi naomba niishie hapa, nitaletea uchambuzi mwingine baada ya matokeo Kutangazwa. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.
The rhythm speak no matter the language I'm dealing. Nirapo vipi? Should I go Swahili or English? Swahili kwenye block, English kwa international stage, or mix them both, man. How you feeling? Let the rhythm speak no matter the language I'm dealing. I'm caught in a crossroad, nani atanielewa? Ningependa kurap kwa Kiswahili maana ni lugha yangu, lakini je, itafika mbali? Itafanya impact? Should I take it global or keep it local? That's the fact. I see the Nigerians, they're doing it big. Wanaimba kwa Yoruba, Igbo na Pidgin, lakini wanapendwa, so maybe ni